Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku. Mwijaku bana ni moja kati ya watu ambao wamealikwa, nafikiria kwa mujibu wa alichokiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ni moja kati ya watu ambao wamealikwa kwenda kupokea mahari ya Hamisa Mobetto, na amekuja kutusanua akidai ya kwamba mahari ni siku ya Jumanne saa 1 jioni. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Mwijaku, ndio maana niwaambia ujio wa Kevin Tanzania, nadhani amekuja kumaliza prosesi zote za mahari. Kupitia ukurasa huu wa Mwijaku, yeye amekuja na kuandika moja ya ujumbe huu safi kabisa akisema ya kwamba inshallah Jumanne saa 1 usiku tunapokea mahari inshallah. Hivi ndivyo inatakiwa. Kila laheri dada yangu, wewe ni mfano wa kuigwa. Kisha akaweza kuposti picha Hamisa Mobetto akiwa na Kevin. Unaambiwa Hamisa Mobetto ni mfano wa kuigwa. Jumanne saa 1 jioni ndo siku ya kupokea mahari. Ujio wa Kevin una manufaa makubwa sana kwa familia ya Hamisa Mobetto na timu Hamisa kwa ujumla. Lakini hakuishia hapo tu, baada ya kuposti picha hiyo akasema kwamba ukisikia mtoto aliyelelewa na akaleleka ndo huyu sasa. Unakwenda kuniheshimisha inshallah, na ikawe heri kwa sasa. Mungu akuweke mbali na husda. Akamtagi Hamisa Mobetto kisha akamaliza kwa kujitagi yeye mwenyewe ambaye ni Mwijaku Maokoto. Mwenyezi Mungu amweke mbali na husda. Mwenyezi Mungu amlinde. Mwenyezi Mungu aendelee kumwagia baraka. Kati ya wanawake ambao wamebarikiwa ni pamoja na hii. Sasa hii ni taarifa njema sana kwa timu Hamisa. Ni taarifa ambayo nadhani wanatembea kifua mbele. Nadhani watajimwaga mwaga sana kwenye komenti kupitia ukurasa huu wa Hamisa Mobetto. Hebu tuende tukapitie maoni ya wadau mbalimbali, wamezungumza nini kwenye ukurasa huu wa Mwijaku baada tu ya kudai ya kwamba siku ya Jumanne ambao ni kesho saa majira ya saa 1 ndio kutakuwa na tukio hili la mahali. Itakuwa ni nyumbani kwao Hamisa mwana wa Mobeto. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, nawe nakusihi andika maoni yako. Hakika Timu Zari, timu Hamisa nyinyi mmejimwaga kweli kweli. Timu Hamisa nakwambia ni kati ya watu ambao wana furaha sana kusikia taarifa hizi. Hebu acha tupitie maoni yao, wanasema nini. Lakini huyu hapa akaja kuandika maoni yake akasema kwamba angalia, usimharibie mwenzio, ulikuwa huna haja ya kuandika tukio lake la heshima, lakini ni tukio la asili. Binadamu wabaya kaka, hujafanya vizuri. Moja ya tukio la heshima inaonekana kama vile Mwijaku anataka kulimwagia mchanga. Lakini huyu hapa una dada mzuri kama Hamisa wewe, tulia wewe Cheusi Mangala, kila muda kubwa kubwa bwaja bwaja domo lako tu. Umekula pilipili mbuzi nini? Inshallah. Lakini huyu hapa ni jambo la heri, na sisi tunaendelea kumwombea na kumfanyia dua sana amalize jambo lake kwa usalama, kwa sababu wanadamu husda ni kubwa sana. Wewe ni mwanaume sio bure. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba apewe maua yake jamani, apewe maua yake sana jamani. Sasa jamani, Mkristo mke Muislamu ndo maana gani jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba moja ya taarifa ambazo zinanifurahisha sana ni Hamisa Mobetto kuolewa. Moja kati ya taarifa ambazo zimemfurahisha sana ni Hamisa Mobetto kuolewa. Hawa sasa ni timu Hamisa kabisa kindakindaki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna somo kubwa sana Hamisa anawafunza walezi wa wana. Lakini I'm very happy jamani, Hamisa na ikawe heri jamani. I'm very happy na Hamisa ikawe ya heri hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tulia sasa, usituharibie mtoto wetu, tumeshakuelewa siku ya Jumanne mapema sana. Lakini huyu hapa akaja akasema ushamwahidi tena jamani, acha kumharibia mwenzako. Tamaa ya pesa inakufanya ukawe na roho ya kishetani, unatumika vibaya, unatukana mama za watu, ila Mwenyezi Mungu akuepushie hivi dhambi kwa sababu tu unamsapoti Hamisa. Oh. Mungu huyu tunamwonea sana. Unaambiwa kwa sababu tu anamsapoti Hamisa kwenye hili, Mwenyezi Mungu amwepushie dhambi zake zote. Huyu hapa akaja akasema kwamba yani wewe kila siku unapokea mahali kwa watoto wa wenzako, kila siku wewe ka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yamekushinda yakakopwa, umekimbilia kwa Hamisa. Lakini huyu hapa akasema Mwijaku ungesubiri kwanza jamani, jambo liishe hili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha kumwaga mchele kwenye kuku wengi, acha kumwaga mchele kwenye kuku wengi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama chawa umeshatuambia blue tick, bas mimi ni nani ni bish, mimi ni nani nikatae, mimi ni nani nikubishie wewe chawa mkubwa Pro Max. Maoni kwa kweli ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Mwijaku baada ya kutusanua taarifa hiyo kuwa siku ya kesho Hamisa mwana wa Mobeto anatolewa mahari na mpenzi wake Kevin. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.